Tunaanza rasmi ile shughuli ya kuimarisha daftari la wapiga kura ama kufanya uhakiki. Kwa kweli tuseme tu kwamba yako majina mengi, lakini tuseme kiusahihi ni kuboresha daftari la wapiga kura. Tunaposema kuboresha daftari la wapiga kura tunamaanisha nini? Tumaanisha kwamba ni kufanya uhakiki na ni kufanya mapitio ya daftari la wapiga kura kwa maana ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. Na kinachofanywa ni nini? Kwanza kinachofanywa ni kila mmoja, ni ili kila mwananchi ajihakiki, ajue kwamba yupo katika mazingira sahihi yanayomwezesha kushiriki uchaguzi wa mwaka wa 2025. Hilo zoezi ni la siku 7 kuanzia kesho tarehe 21, na kweli nawaomba sana wananchi wajitokeze, kwa sababu ninajua kwa sasa hivi wako viongozi ambao wananchi wanawapenda sana, na mahali pote wanakopita wanafikiri wangependa waendelee kuwa viongozi. Sasa kama viongozi hawa tunawachagua kwa njia ya kura, maneno matupu wanasema hayavunji mfupa. Na kwa hiyo namna pekee ya kujitokeza na kuhakikisha kwamba unamtaka kiongozi unayefikiri anakufaa aendelee kufanya kazi, kushiriki uongozi wa nchi hii ni kwa kujiandikisha ili siku kwanza. Lakini la pili, vile vile kuna ambao kwa leo hii watakuwa hawajatimiza miaka 18, lakini ina maana kwamba watakapofikia mwezi Oktoba mwaka 2025 watakuwa wametimiza miaka 18. Nao tunawaomba waje wahakikiwe ili waingizwe kwenye daftari la wapiga kura. Hilo kundi la kwanza, na ambalo nafikiri kwa kweli ndio la muhimu hasa, kwa sababu ni wageni tunawakaribisha sasa katika dunia hii au Tanzania hii ya demokrasia, washiriki kuchagua viongozi wao. Lakini lingine, kuna watu ambao walipoteza vile vitambulisho, wamepoteza vile vitambulisho vyao, na kwa hiyo wangetaka sasa hivi wajihakiki upya. Lakini tatu, kama kuna mtu yeyote ana mashaka yoyote na uhalali wake wa kupiga kura afike kwenye kituo. Hilo zoezi ni la siku 7 kuanzia kesho tarehe 21, na kwa hiyo ninawaomba sana wananchi wajitokeze. Kwa maneno mengine, wale wananchi ambao walipiga kura mwaka 2020 na kitambulisho chao kile kile na eneo lao lile lile, na kwamba hawajaonekana katika lile, hawajaondoka katika lile eneo, mimi nafikiri hata kama wakifika kwenye kituo labda wanaenda kuuliza tu, lakini hawana sababu yoyote, kwa sababu kama wako na hawajabadilisha eneo lao bado wataendelea kuwa ni wapiga kura. Mimi ninachotaka kusema ni kwamba kwa kweli wananchi watakapokuwa wanaenda kwenye yale maeneo, tunazo taratibu zote za kuhakikisha kwamba tuna upekuzi wa kutosha. Na kwa hiyo tutawaomba sana. Kwa wale tunajua kabisa mkoa wa Shinyanga nao ni mkoa ambayo hujiwa na wageni kutoka nchi jirani. Tunatoa tahadhari kubwa sana kwa wale ambao si raia kwamba yeyote atakayebainika kwa namna yoyote kupitia taratibu zetu za upekuzi akahakikisha akabainika kwamba yeye sio raia, huyo tutamchukulia hatua, tena hatua zinazostahili. Kwanza, mtu ambaye si raia na hana vibali sahihi vya kuishi hapa nchini hatakiwi kuwepo, na hao wao tumeendelea kuwakamata na kuwachukulia hatua. Lakini sasa wabaya zaidi ni wale ambao si raia alafu wanataka watumie waingie kwenye mfumo wetu, na bila shaka watu wa namna hiyo kweli kabisa kuna wengine wanataka kujiandikisha kwa sababu hawataki kufuata njia taratibu zinazostahili za kupata vitambulisho sahihi vya kuishi hapa nchini kama pasipoti au ruhusa zingine. Huwa wanafikiri wakipata kitambulisho cha mpiga kura kitawasaidia kufikiria kwamba ni raia. Hicho hakitawasaidia. Lakini la pili, itakuwa ni makosa kama kwa namna yoyote anataka apige kura na apige kura kwa utaratibu ambao haumruhusu kwa kuwa yeye sio raia. Watu wa namna hiyo ni vizuri wakaacha, kwa sababu wakigundulika, wakipatikana, sheria zitakazochukuliwa ni kubwa zaidi. Napotaka kusema ni kwamba tunajua kwamba nchi yetu vijana ni wengi au ndio wenye ndio ambao ni kwa populations vijana wanachukua sehemu kubwa zaidi ya wingi wa wananchi wanaoishi hapa nchini. Lakini vijana ndio wanaotegemewa, na vijana kwa kweli ndio wenye kusaili, au vijana ndio wenye kuuliza. Vijana ndio tunategemea kwamba kama nguvu ya taifa, ndio wenye wasemaji wakubwa wa masuala yanayohusu nchi yetu. Lakini katika usemaji huo sasa ni pamoja sasa na kuhakikisha kwamba wanajitokeza kupiga kura. Vijana wasisubiri kura zikapigwa, vijana wasisubiri viongozi wakachaguliwa, alafu vijana wakaja wakalalamikia juu ya swala la viongozi. Namna pekee ya kumpata kiongozi bora, kiongozi unayempenda, kiongozi anayekufaa ni kuhakikisha kwamba unapiga kura. Nje ya kura Hutaweza kumpata kiongozi ambaye ulikuwa unamhitaji. Na kwa hiyo natoa wito hasa kwa vijana. Vijana sometimes the bwana laissez faire, na tunajua vijana wengi wako kwenye migodi, vijana wengi wako kwenye machimbo, vijana wengi wako kwenye kilimo. Kazi zote wanazozifanya ni muhimu, lakini kwa namna yoyote watumie wiki hii kuhakikisha kwamba wanapata kadi zao au wamejihakiki mahususi kwa ajili ya uchaguzi wa madiwani wa maeneo yao, wabunge wa majimbo yao, pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa mujibu wa taarifa ya mratibu wa mkoa wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura Bakari Mohamed, mkoa wa Shinyanga unatarajia kuandikisha wapiga kura wapya wapatao 209,951 na kufanya mkoa huo kuwa na wapiga kura wapatao 1,205,869, ambapo kwa mwaka 2020 mkoa huo ulikuwa na wapiga kura wapatao 995,918.